The joy of knowing God beyond the human mind. Furaha ya kumfahamu Mungu zaidi ya uwezo wa akili ya mwanadamu. Na mstari wetu tunatoka kwenye kitabu cha Marko mlango wa 3 na mstari ni ule wa 14. Biblia inasema, and he ordained 12 that they should be with him, and that he might send them forth to preach and to have power to heal the sicknesses. Let's begin again. And he ordained 12 that they should be with him, and that he might send them forth to preach, and to have power to heal sicknesses, and to cast out devils.
Akaweka watu 12
Akaweka watu 12
wapate kuwa pamoja naye,
wapate kuwa pamoja naye,
na kwamba awatume kuhubiri,
na kwamba awatume kuhubiri,
tena wawe na amri ya kutoa pepo.
tena wawe na amri ya kutoa pepo.
Akawaweka wale thenashara,
Akawaweka wale thenashara.
Na Simoni akampa jina la Petro.
Tumeenda kwa Simoni, wachana Simoni. Tufike hapo, wawe na nguvu ya kutoa pepo na kuwaponya wagonjwa. Sasa hapa Yesu Kristo ametuita zote. Maana mitume wa Yesu waliitwa kutoka kwa kazi zao mbalimbali. Na sisi tumeitwa kwa foundation kutoka kwa misingi mbalimbali. Tumeitwa kutoka kwa hali mbalimbali. Wengine wetu tulikuwa walevi, wengine wetu tulikuwa na mambo mbalimbali ambao yalitudefine. Lakini Kristo Yesu ametutoa katika dhambi, akatuleta katika ufalme wake akiwa na sababu. Na hapo ndipo huwa anasema ya kwamba hakuna mtu umeokoka just for the sake of feeling good. God has called each and every one of us for a particular purpose. Kuna kusudi ya Mungu kutuita kutoka katika giza. Wewe umeitwa kutoka kwa familia yenu ambayo ilikuwa na uchawi, ulikuwa mshirikina, ulikuwa mwenye dhambi, unapenda anasa, unapenda usherati, unapenda pombe. Yesu amekuita kutoka kule akiwa na sababu fulani, akakuleta katika ufalme wake ili uweze kufanya kazi fulani. Na ndio pale Paulo anasema kila mmoja wetu ana kipawa kutoka kwa Mungu. Mmoja ameitwa hivi na mwingine ameitwa hivi. Maana Paulo anaomba na anasema ya kwamba ningetamani kila mmoja wenu awe mtume kama mimi. Walakini kila mtu ana kipawa kitokacho kwa Mungu. Mmoja ameitwa hivi na mwingine ameitwa vile. Hiyo ni kumaanisha kwamba wewe una kipawa, mimi nina kipawa, wewe una huduma, mimi nina huduma. Bwana asifiwe. Na hatuwezi tukafanana. Na kwa sababu ya hiyo, yeye aliyoitwa awe muimbaji akuwe muimbaji. Yeye ameitwa akuwe muombezi awe muombezi. Yeye ameitwa na Mungu awe muinjilisti awe muinjilisti. Yule ameitwa awe mchungaji naye awe mchungaji. Praise the Lord. Maana zote tumeitwa na Mungu ili kufanya kazi yake. Na nimesema siku zote ya kwamba utakapoenda kwenye kanisa na upate ukiangalia kuna nafasi ambayo haina mtu wa kufanya chochote, hiyo inakuambia ya kwamba kuna mtu amelalia masikio. Kuna mtu ambaye Mungu amemuita na hajasikia ule mwito wa Mungu. Praise the Lord. Kwa hivyo ni lazima tusikie na tudiscern, yani tupambanue, tuweze kuelewa Mungu anataka tukue nini kwa wakati fulani katika maisha yetu.
Sasa Yesu Kristo ameita mitume wake 12, na maandiko yanasema ya kwamba namba 1, ili wapate kuwa pamoja naye na baadaye apate kuwatuma ili kuweza kuhubiri. Kwa hivyo mwito wetu hauwezi ukadhihirika kabla hatujakubali kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Maana watu wengi wanajua mambo mengi kuhusu Mungu, lakini wachache wanamfahamu Mungu. Si kama umeshika hiyo point. Kuna watu wengi ambao wanajua mambo mengi kuhusu Mungu, lakini wachache wanamfahamu Mungu. Mwimbaji aliimba wimbo akasema, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mwito wako unakuja baada ya kuweza kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Na kwa sababu ya hiyo ndio unaona ya kwamba pana tofauti kubwa sana ya kujua kuhusu Mungu na kumjua Mungu na kuwa na uhusiano wa karibu na yeye. Maana kuna vitu kadhaa nataka uelewe hapa tunaposema kumjua Mungu. When we talk about knowing God, tukisema kumjua Mungu tunamaanisha nini? Number one, ni kuwa na uhusiano wa karibu. It is having a personal relationship with God. It is having a personal relationship with God. Ni kuwa na ushirika, ni kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Sasa tukisema umemfahamu Mungu, umemjua Mungu, wakati Paulo anasema nataka nimjue yeye na uweza uliyemfufua kutoka kwa wafu, Paulo anamaanisha kwamba I want to have a deeper personal relationship with my Creator. Bwana asifiwe. He wants to go deep. Unajua Mungu ni mkubwa. Huwezi ukamfahamu ukafika mwisho. Hapana. Unazidi kumjua na kadiri unamjua unapata ya kwamba bado haukumfahamu. The more you get deeper in God, the more you understand that you do not know him. Praise the Lord. Number two, it is walking with him daily. Tunaposema kumjua Mungu ni kutembea naye kila siku. Ni kutembea naye kila siku. Wakati mwingine unapata ya kwamba watu wanatembea kama wanadamu tu. Unapata kutoka Monday mpaka Saturday umekuwa mtu kabisa, yani huwezi ukaomba, huwezi ukasoma Biblia, hauna nafasi ya kuenda hata katika ibada, una nafasi ya kupiga magoti na kuomba vizuri. Yani you are thinking about money. Unafikiria kuhusu pesa, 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 kazi, biashara, mzee wangu, watoto wangu, vitu zile zinakuhusu. Na unasahau ya kwamba kila mmoja wetu ana jukumu ya kutembea na Mungu siku baada ya siku. Kwa hivyo kila siku ya maisha yako kutembea na Mungu ina maana ya kwamba kuwa na nafasi ya kuomba kabla hujaanza jambo lolote. Kuwa na nafasi ya kumuuliza Mungu njia utakaoiendea. Biblia inasema Kuna njia ionekanao sawa machoni pa mwanadamu, lakini mwisho yake ni njia ya mauti. Kwa hivyo kabla hujaamka na kwenda katika biashara, kila kitu kinaweza kikawa kinakaa kizuri, but have time, kuwa na nafasi ya kuomba vizuri. Praise the Lord. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, kutoka leo utembee na Mungu vizuri. Sema amen tena. So number 3, knowing God means hearing his voice. Ni kusikia sauti ya Mungu. Na unajua si ngumu Mungu kuongea na sisi, maana Mungu ni baba yetu. Na kila baba anatamani kuwa na ushirika na watoto wake. Wakati wote ambapo ninafika nyumbani, nataka kuzungumza na kila mtoto, especially wale naweza nikaona. Na yule aliye mbali, every day lazima nimtaje mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Kwa maana ni mtoto wangu, ana sehemu yangu, na ninapokuwa nikiomba lazima nitamtaja kwa jina na nimuombee yale mambo ambayo naamini Mungu apate kumtendea na kumsaidia katika masomo, katika afya, katika mahusiano, katika kila jambo. Kwa sababu because now I'm the father and I also believe, natamani. Nakumbuka wakati fulani tulipopeleka msichana wetu shuleni, and then tukaenda tukamwacha. Then baada ya wiki moja akasikia amemiss baba yake kabisa, akawa analia. Mwalimu anamuuliza ni nini? Nataka kuongea na daddy. Akapewa simu, akapiga simu. Mwalimu akapiga simu, akasema msichana yako ako hapa, anasema anataka kuongea na wewe. Sasa tukaongea, nikamwambia niko muda kidogo tu, nikamuongelesha kidogo kidogo. Baadaye napata anasema ametuma salamu, amepigia mama yake, wakati mwingine amenipigia. Why? Because kwa sababu ya ushirika, kwa sababu ya uhusiano. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo inastahili kuwa huo uhusiano wa mzazi na mwanaye, hiyo inafaa kuwa vile vile kwetu na Baba yetu wa mbinguni, maana zote tumetoka mbinguni. Mungu akatupanda katika kiuno cha baba zetu, baba zetu nao wakatupanda katika matumbo za mama yetu, na mama zetu wakapewa uwezo wa kutuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya hiyo, we all of us belong to God. And because we belong to him, we must have an intimate relationship with him. Mungu atusaidie tuwe na ushirika wa karibu. Sema amen. So Philippians chapter 3 verses 10 inasema that I may know him and the power of his resurrection. Paul had planted churches and performed miracles, yet his greatest desire remained to know Christ more deeply. Paulo alikuwa amepanda makanisa, Paulo alikuwa amefanya miujiza, Paulo alikuwa ni mtu ambaye angesafiri katika roho. Paulo wakati mmoja anaandika akiongea na Wakorintho, anasema namfahamu mtu zaidi ya miaka 14 alienda mpaka mbingu ya tatu, na katika mbingu ya tatu akasikia mambo ambayo huwezi eleza kwa lugha ya mwanadamu. Can you imagine? Mtu ambaye ako duniani lakini anaweza akaongea na Mungu, akatwaliwa, akatolewa katika mbingu katika dunia hii, akaenda mpaka mbingu ya tatu, akasikia Mungu, na bado anasema nataka kumjua Mungu. Praise the Lord. Kwa hivyo kila mmoja wetu, hakuna mtu amekuwa sana kiroho ambao hataki kusikia sauti ya Mungu, na wala hapana yeyote aliye chini sana As long as ameokoka, asiyetakikana kumfahamu Mungu. We need to understand that. Praise the Lord. Kwa hivyo kwetu Mungu ni kama jua na sisi ni kama mwezi au nyota zingine. Mwezi hauna mwangaza wake. Nyota hazina mwangaza yake, zinatoa mwangaza kwa jua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile tunaita full moon, half moon au crescent, kale kanusu kadogo ka mwezi kanaonekananga kulingana na pahali mwezi imejiposition kupokea mwangaza wa jua. Praise the Lord. Na vivyo hivyo tukitaka kufanikiwa na tuwe na baraka za full moon, tuwe kila hatua yetu ina baraka, lazima tujiposition vizuri ili kupokea mwangaza wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia inasema Mungu kwetu ni jua. Mungu kwetu ni jua. Kwa hivyo kwa sababu Mungu kwetu ni jua, uangalie vile mwezi haina mwangaza yake na haiwezi kuwa na mwangaza mpaka ipokee mwangaza kutoka kwa jua, na useme ya kwamba kwa sababu mimi ni mwezi na Mungu ni jua kwangu, hivyo kama nitafanikiwa lazima nijiposition vizuri ili kupokea kutoka kwa Mungu. Sema amen. Biblia inasema hatuna chochote tuliyepokea isipokuwa tulichopewa. Hatuna chochote tulichopokea isipo kile tulichopokea. Na kwa hivyo God is our source. Mungu ndio chanzo cha baraka zetu. Kwa hivyo tukitaka kubarikiwa lazima tuweze kujiposition vizuri ili tupokee kutoka kwa Mungu. Na ni maombi yangu na dua ya kwamba even as you are moving on with this life, maisha haya ninapoangalia vile watu walivyo na ninapoangalia jinsi tunavyomchukulia Mungu, ninaona watu ambao hawana future. Ninapoangalia jinsi Wakristo wa leo wanakuwa watu ambao hawana nafasi ya Mungu, wana nafasi ya watoto yao, wana nafasi ya wake zao, wana nafasi ya wazee wao, wana nafasi ya kazi zao, na wanakuwa hawana nafasi ya nyumba ya Mungu. Moyo wangu unakuwa na kilio. Because mahali tunaelekea ni mahali ambapo ni hatari. Mahali ambapo tunaelekea mpaka Mungu afanyike kuwa jua kwako na mwezi, wewe ufanyike kuwa mwezi kwake. Sema amen. Ili upate kupokea vilivyo vyako. Maana Paulo anasema in him we live, in him we walk, and in him we have our being. Ndani yake twatembea, ndani yake twaishi na twatembea, na ndani yake twapata uzima. Sema amen. So it is until we get acquainted, yani tuunganike na yeye. Oh, sorry. Tuunganike na yeye mpaka kiwango cha kuweza kuwa tunaweza tukapokea mwangaza wake ili tuweze kumuona Mungu katika kila hatua. Praise the Lord. Mungu atusaidie tuweze kufunguka macho yetu na tuweze kuelewa nyakati ambapo tunaishi. Praise the Lord. So without him we become spiritually dark. Just as wakati ambapo mwezi haujaingia mahali ambapo unapokea mwangaza kutoka kwa jua, tukiwa hatujajiposition vizuri ili kupokea kutoka kwake mwangaza, na kuambia ya kwamba we will be spiritually in darkness. And that is why unaona ya kwamba watu wengi leo wanalia shetani akafanya, Shetani akafunga biashara yangu, shetani akaharibu mzee wangu, shetani akaharibu ndoa yangu, kwa sababu we are not positioned. Once we position ourselves, tukijiposition, hakuna shetani atafika kwa biashara yako. Kabla hajakuja Mungu atakufunulia. Hujanielewa? Yaani kabla hajakuja akufutishe kazi, Mungu atakuwa amefungua macho yako, umeona ni nani anakuja kufanya nini, na ushamkemea, ushamuondoa katika anga yako. Sema amen. Mungu akufungue macho yako. Nasema Mungu akufungue macho yako. Nasema Mungu afungue macho yako. Watoto wako hawataharibika. Boma yako haitaharibika. Hakuna mtu atabomoa biashara yako. Utafaulu katika jina la Yesu. Yaani kabla, Biblia inasema hivi, inasema kabla, hata kabla hujaomba, Mungu anasema ya kwamba atakufunulia. God is able to reveal himself, lakini anashindwa nitatumia mbinu gani? Kwa sababu Mungu ako katika roho, lazima tukubali roho zetu zialign na yeye. Roho zetu zikubaliane na yeye. Na zikikubaliana, nakwambia ukweli, mambo yako yatabadilika. Mimi naomba katika jina la Yesu. Hii story za kulianga saa yote, oh shetani pastor, shetani, huyu shetani kwani mkubwa aje? Huyu shetani kwani amekuwa mkubwa aje? Wewe unaamini kwamba Mungu ni mwenye nguvu zote. Mbona huyu shetani unamuongelelea kila siku? Uko na Mungu mwenye nguvu zote ndani yako. Biblia inasema ya kwamba tuna ujasiri huu ya kwamba yeye husikia maombi yetu. Praise the Lord. Kama huyo Mungu una ujasiri, anasikia maombi yako, na kila siku unaongeaka shetani, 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 shetani. Pastor kuna mrogi kwetu, pastor kuna mganga sijui, mfunga majini. My friend, Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa. Sema amen. Sema Mungu ni mkuu kuliko wale wako nje. Biblia inasema ya kwamba greater is he that is in us than him that is in the world. Kama huyo Mungu wako unaongelelea ni Mungu mkubwa kuliko waganga, wachawi, wafunga majini, hata shetani mwenyewe ni kiumbe. Ai, usiniambie mambo ya shetani namna hiyo kila siku. Sema amen. Utamshinda shetani. Sema amen. Sema amen. Sema nitamshinda shetani. Sema nitamshinda shetani katika jina la Yesu Kristo. Yohana 15 na mstari wa 5. Yesu anasema bila mimi hamuwezi chochote. Bila mimi hamuwezi chochote. Na ndio nimesema katika hii life is either uko na Mungu ama uko na shetani. Hao ndio wana function duniani. Na kwa sababu ya hiyo wewe umechagua Mungu, lazima uwe na yeye, unuke harufu yake. Unajua we saa hii ukinguza mafuta taa utanuka nini? Ukinguza mafuta taa utanuka mafuta taa. Ukinguza mafi utanuka nini? Au utahitaji kutuambia umejipaka mafi? Sisi ukiingia tu hivi tutaona, kwa sababu hiyo harufu utanuka hiyo harufu. Ukimguza Mungu utanuka Mungu. Nasema ukimguza Mungu utanuka Mungu. Sema amen. Na ukimguza Mungu utanguza utajiri wa Mungu, utanguza amani ya Mungu, utanguza mamlaka ya Mungu. Ukimguza Mungu, my friend, utanuka utajiri yake. Mamlaka, ukitembea tu mapepo yenyewe yanakutii. Sema amen. Ndio unaona Yesu alikuwa akitembea, mapepo anasema tuna nini wewe Yesu mwana wa Mungu aliye hai? Kwa nini umekuja kutuangamiza? Hata hajasema kitu. Beba mamlaka kutoka leo. Na wale wachawi wa kijiji chenu kuanzia leo watakutii katika jina la Yesu. Sema watanitii. Hata ukiwa mbali watakutii. Sema amen. Ukiingia kijijini watajua kuna mtu mbaya ameingia.
Wanasema ni kubaya, si kuzuri. Kuna mtu amekuja ambaye huyo anaharibu kazi zetu. Sema amen. Kuanzia leo wachawi watoroke. Nasema kuanzia leo wachawi watoroke. Sema watoroke katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Just as the moon shines because of the sun, our wisdom comes from God. Our strength comes from God. Our joy comes from God. Our peace and our purpose comes from God. So the closer we remain to Him, the brighter our lives becomes. Jinsi tunavyomkaribia, hekima ya Mungu inaonekana. Amani ya Mungu inatawala. Nguvu ya Mungu inakuwa ndani yetu. Utajiri wa Mungu unaonekana. Na ni maombi yangu ya kwamba kutoka leo hautaongea kuhusu utajiri wa Mungu, utajiri wenyewe utaonekana. Hautaongea kuhusu amani ya Mungu, amani ya Mungu itaonekana kwa nyumba yako. Sema amen. Sema amani ya Mungu itaonekana katika jina la Yesu. Faida za kumjua Mungu. Faida ya kwanza, you receive divine strength. Unapokea nguvu ya kiungu. Daniel chapter 11 verse 32. Those who know their God, bali wamjuae Bwana Mungu wao watakuwa hodari, watafanya maajabu. You receive divine strength. Unapokea nguvu ya kiungu. Hii si nguvu ya mtu, hii ni nguvu ya kiungu. Unajua, sikuzaliwa nimeokoka. Tulikuwa tunaenda kwa miziki ya dunia. Unaona mtu ameimba wimbo ya dunia, hiyo kinanda ikizimwa hivi tu, unaona mtu hiyo maroho ya huyo mtu alikuwa anaimba imempagawa. Anakuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Anaweza akaruka juu ya ghorofa, anaweza mnashika huyo mtu mpaka mrudishe ile wimbo. Na mkiirudisha hiyo wimbo unaona anasimama tena. Sio kama kuna mtu ulienda hizo miziki za dunia kabla hujaokoka. Mimi najua uko umeokoka na wengine hapa umeokokea juzi tu, lakini mlikuwa mmeimba hizo nyimbo. Wangapi uliimba hizo nyimbo za huko? Eh? Eh? Disco hizo. Eh? Madisco. Eh? Wangapi ulikuwa umeimba? Acha kuona aibu ya kule umetoka. Ai, naamka hii. Wangapi uliwahi ona hiyo kitu inaingia mtu? Kuna jamaa moja alikuwa anaimba nyimbo za Kikisii bwana. Hey. My friend bwana, undwe hadi bwana. Hizo nyimbo ikizimika hivi tu ati una mjamaa unaona amejirusha mpaka hata kwa miti my friend, na hasikii kitu. Roho hiyo imemuingia. Si uingiwe na roho ya Mungu. Bwana asifiwe. Ufanye mambo si ya kawaida. Sema amen. Sema amen. Wangapi uliona mtu ameingiwa na hiyo maroho za nyimbo? Ama ni wewe? Mimi sikuwahi shikwa na hizo mavitu. Lakini ulikuwa unaona mtu ana dance bwana. Hiyo wimbo ikikatika tu hivi ama ikienda kuisha, unaona jamaa ameruka kwa miti, jamaa ameruka kwa vitu. Aish. Mtu alikuwa anaimba na roho yake yote na nguvu zake zote. Na wengine unajua walikuwa wanaimba kwa sababu anataka kuonekana na msichana fulani, kama ni wanaume. Na wanawake wengine wanatafuta mwanaume fulani. Ai, mwanamke amekatika, wacha izimwe. Mungu atusaidie. Praise the Lord. So you receive divine strength. The people who know their God shall be strong and carry out great exploits. Yaani unapokea nguvu ya kufanya mambo ya ajabu, ya kufanya mambo ambayo si ya kawaida.
Na ni maombi yangu katika jina la Yesu, katika hii kanisa Mungu atainua watu wa kufanya mambo ambao si ya kawaida katika huduma, katika biashara, in the name of Jesus Christ. Hata watoto wetu watafanya mambo si ya kawaida katika masomo na katika profession zetu katika jina la Yesu. Sema amen. Mambo ambayo si ya kawaida, lakini si kuchoma shule, lakini si kuua wenzao. Nataka tuamini Mungu katika jina la Yesu. Watafanya mambo ambao si ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Maana wale wanamjua Mungu, wale wanamjua Mungu wanapokea nguvu, wanapokea hekima ambayo si ya kawaida. Upokee uwezo wa kufanya mambo makubwa. Number 2, you experience divine peace. Unapokea amani ya Mungu. Unajua Yesu akiondoka duniani alijua umuhimu wa amani, na akasema amani yangu nawaachia nyinyi, amani yangu nawaachia nyinyi. Ijapokuwa duniani pana mateso mengi, lakini amani yangu nawaachia nyinyi. There is the peace of God. Kuna amani ya Mungu. Isaiah 26 verses 3. Isaiah 26 verses 3 inasema, inatuonyesha ya kwamba there is a peace of God that comes in the heart of the people that know their God. Isaiah 26 verses 3 inasema, thou will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on thee, because he trusteth in thee.
Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu,
Utamlinda yeye anayekutegemea katika amani kamilifu,
kwa kuwa anakutumaini.
kwa kuwa anakutumaini. So kuna amani kamilifu. Unajua kuna amani unapata ukiwa na pesa. Wangapi unakuanga unasikianga tu vizuri ukiwa na pesa, uko na amani? Wacheni kujifanya. Mimi najua nyinyi vile mnapenda pesa. Si mnazitafuta mpaka mnashindwa kukuja ibada. Unasikia na mimi napenda, unajua mimi napenda hii church isipokuwa hatuko wengi vile, lakini most of you, wengi wenu utasikia mtu atafungua tu roho ananiambia, pastor, kuna kakazi sikumalizia ndio siku kuja ibada. Niliona huyo customer atatoroka nikimwambia sitafika. Wangapi mnasikianga vizuri wakati uko na pesa? Mimi najua hapa ukiwa na pesa hata unaonaga vile wanapiga makofi. Piga makofi kwa Yesu, unaona ako serious. Pa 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 pa. Hey, rukia Yesu ruka. Hey. Wacha wakati hana kitu. Unamuona tu vile anapiga, unajua huyu hiyo mfuko inaruka humu tu. Hakuna kitu. Pokea pesa katika jina la Yesu. Nasema pokea pesa katika jina la Yesu. So knowing God removes unnecessary fear because you know who is in control. Ukimjua Mungu inaondoanga uoga, unnecessary fear, yani uoga ambao hauna sababu, kwa maana unajua ni nani ambaye ameshika usukani wa maisha yako. Because you know who is in control. Unajua vizuri ya kwamba God is in control. Na hata kama hali yangu iko namna hii, I know my God will give me a breakthrough. May God give you a breakthrough. Number 3, benefit of knowing God, you gain direction. Unakuwa na mwelekeo katika maisha. Psalm 32 verses 8.
Psalm 32 verses 8. What does the Bible say about knowing God? 32:8 inasema hivi, I will instruct thee and teach thee in the way which thou shalt go. I will guide thee with mine eye.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakaoiendea,
Nitakushauri jicho langu likikutazama.
jicho langu likikutazama. So naona Mungu anasema ya kwamba I will instruct thee and teach thee in the way which thou shalt go. I will guide thee with mine eye. Na kuombea jicho la Mungu hii wiki tunaanza ikuwe na wewe. Na kuombea jicho la Mungu likuelekeze mahali kuna wateja, mahali kuna nafasi nzuri ya kupata mshahara mzuri. Sema amen. Kila mahali ambapo unaingia, jicho la Mungu likuelekeze, maana Mungu ana jicho. Yeah. Biblia inasema, je, yeye aliyeumba sikio atasikia maombi yako? Kuna Mungu aliumba masikio. Kama alikupatia macho, ako na macho. Kama ana masikio, una masikio, na yeye ndio alikuumba, na yeye ako na masikio yake. Sema amen. Ninakuombea jicho la Mungu likuelekeze. Sema jicho la Mungu linielekeze. Sema jicho la Mungu linielekeze katika jina la Yesu. Another benefit of knowing God, you grow your faith. Your faith grows. Romans chapter 10 verse 17. Romans chapter 10 verses 17. Biblia inasema, so then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia neno la Bwana. The more you know God, the easier it becomes to trust him. Yaani imani yako inakuwa. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo ambayo usiyoyaona. The Bible says in the book of Hebrews chapter 11 verses 1, faith is the evidence of the things not seen. Unakuwa na uhakika. Mungu amekwambia nitakutajirisha, unakuwa na imani na unatangaza mimi ni tajiri. Biblia inasema aliye maskini aseme mimi ni tajiri. Aliye mgonjwa aseme nimepona. Aliye mdhaifu aseme nina nguvu. Sema amen. Yes. Hata wale unatamani kuolewa, amini Mungu katika jina la Yesu ya kwamba pana mzee wako mahali, pana mke wako mahali, pana watoto wako mahali. Sema amen. Because you trust in God. Because as you trust God, the more you know him, the more you trust him, and the more you grow your faith. Praise the Lord. Sema amen. How do you know that you know God? Unajuaje unajua Mungu? Unajua, it is one thing to know the benefits. It is another thing to know that you are growing in love for God. You are growing in God. Number one, you love His presence. Unajuaje unapenda Mungu na unamjua Mungu? Ni kwa sababu you love His presence. Unapenda uwepo wa Mungu. Psalm 84 verses 10. Psalm 84 verses 10. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Tuimbe pamoja. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Psalm 84 verses 10 inasema, for a day in thy courts is better than 1,000. I had rather be a doorkeeper in the house of my God than to dwell in the tents of wickedness.
Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku 1000. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu
Ningependa niwe watchman katika nyumba ya Bwana.
kuliko kukaa katika hema za uovu.
Mstari wa 11.
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao.
Unasikia Mungu anasema, nilikwambia God is a sun to us and we should be like a moon and we must position ourselves as a moon. Kwa maana tunajua ya kwamba bila yeye hatuwezi tukaangaza. We will live in spiritual darkness. So Biblia inasema ya kwamba for a day in thy courts is better than 1,000 days, is better than 1,000. I had rather be a doorkeeper in the house of my God than to dwell in the tents of wickedness. So Mungu atusaidie sana. Praise the Lord. So you desire fellowship with him more than worldly pleasures. Unajua katika fellowship ya wanaume nilikuwa nawaambia jinsi watu wanaangalianga vitu vibaya vibaya religiously. Unapata umeingia kwa TikTok, hautaki kuangalia, hutaki kuonekana kama unaangalianga hiyo mambo mabaya, lakini wewe ni namba moja. Ukitaka kujulikana unaangalianga mapunda zikipandana, lakini unapata hapo unaiangalia mpaka inafika mwisho. Unaona, unapata watu wana matusi, wanatukanana, wanatukanana, wanadharauliana, lakini hutaki kuonyesha watu kwamba unaangalianga hizo vitu, lakini kwa siri unaangalianga. Ndio unaona watu wanawekanga vitu kwa earphone hivi. Hutaki hiyo sauti itoke nje watu wajue kile unaangalia. Praise the Lord. Hebu muulize mwenzako, wewe ukiwa peke yako, kwa hiyo simu yako unaangaliaga nini?
Unajua simu ndio unasikia inaitwa cell phone. Cell phone yani seli ya simu. Yani hii simu imekuwa seli, imekuwa kifungo, ni jela kwa watu wengi. Kwa sababu kuna watu unawaona leo hii hawataki kusikia mambo ya Mungu vile inatakikana, na hawataki kufanya kile, ijapokuwa wanajua ni ukweli kwa Biblia, lakini kwa sababu kuna kitu kibaya wamefundishwa katika TikTok na huko wamejificha. Ako hapa pastor hubiri, but I have my own reservations. Niko na kitu nafikiria. Hata mimi niko na akili pastor. Kwa sababu kuna kitu amefundishwa, tabia mbaya amembeba kutoka kwa watu ambao, unajua ukiona kitu chochote katika Facebook kiko na agenda. Kuna agenda fulani ya mwenye kukiweka hapo. Praise the Lord. So you desire fellowship with him more than worldly pleasures. So hatusemi tunamjua Mungu, watu wanaona tabia yetu. Tabia yako ndio inakuambia kama unapenda Mungu. Sema amen. Number 2, you love his word. Wale watu ambao wanamjua Mungu, unajuanga unapenda Mungu, maana siku haiwezi isha bila kusoma Biblia. Maana Biblia ni mawazo ya Mungu. Biblia ni mashauri ya Mungu. Biblia ni mafundisho ya Mungu kuhusu mambo yale ambayo unafaa kufanya, kuwaza, kutenda. Praise the Lord. Ili uweze kuona kile Mungu amekuahidi. Psalm 119 verse 97 anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Psalm 119 verses 97, Biblia inasema aje? Inasema, oh, how love I thy law, it is my meditation all the day. Thou through thy commandments hast made me wiser than mine enemies, for they are ever with me. So Daudi hapa anasema ya kwamba napenda jinsi gani, napenda neno lako, jinsi napenda neno lako. Alafu anasema it is my meditation all day long, all the day, siku yote. What do you meditate? Unawaza nini? Unajua hizi ma WhatsApp zingine tukizifungua hizi, unaona watu wameweka mpaka pini yenye hataki mwenzake hata mtoto wake kuweza kuiona, kwa sababu zile vitu wana chat. Hey. Sunday ukiwaona wamekaa kanisani vizuri, lakini kutoka Monday wana chati, wana chati, wana chati, zingine za matusi, zingine za masengenyo, zingine yani vitu. Wengine wanawake wa watu, wengine waume wa watu, lakini zile vitu wana chat. Hai. Wengine makoni people, hata wengine wakoni, wanakukoni in the name of I love you. Mungu atusaidie sana. Huyo mzee mmoja siku moja alinileteanga chati ya mke wake, na walikuwa na mke wake, mke wake anakataa. Yaani mwanamke amechat na ni mke wa mtu, anachati mpaka anaambiwa avue nguo ajipige picha huko kwenye utaki kuimagine, atume hapo tu mwanaume tu aridhike. Wanacheza wewe. Lakini unajua kwa sababu za mimi sitaki pia kuharibu nyumba ya mwenyewe, namwambia sasa si unaona hapa hakuna nini. Sasa pastor wewe ushikanishi. Unajua unajaribu kumueleza. Unajua yeye anasema huyu mtu analalanga na mke wake. Mwambie si ukweli. Sisi unaona hapa kwani kuna wewe uliwapata? Hapana. Si hapa haisemi walilala. Huyu tu anamwambia na yeye. Sasa hapa bibi alipotumiwa akaambiwa utume hiyo picha, akasema naona huyu amekuja. Naona huyu amekuja, haiwezekani. Yaani unaona huyu mtu hakuna kitu amekataa, na ni mtu wa kanisa.
There are watu wa Mungu, nasema ya kwamba hatuangamii kwa sababu hatujui neno la Mungu. Tunaangamia kwa sababu hatutaki kumjua Mungu. Kuna mambo leo hii mwanaume ambao si mume wako akikuambia I love you, unamrudishia life, unamwambia mimi nimeoleka na najiheshimu na nimeokoka, Yesu ni Bwana, hiyo vitu usiwahi niambia tena. Sema amen. But people, watu wana entertain vitu. Watu wana entertain na anazidi ku entertain. Leo wana chat, kesho wana chat, kesho kutwa wana chat. No, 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 no. Unaona huyu mtu hakuna mahali mnaenda. Wewe umeoa ama umeolewa. Ai. Sema ai. Hebu sema ai. Watu wako na vitu. Sasa huyu anamwambia naona huyu amekuja haitawezekana. So hatujui next. Na unajua hiyo nyumba ilivunjika later on. Because nijaribu kueleza na jaribu mume anasema hata kuna wakati nimekuwa na kaswende, mimi sijui kalitoka wapi. Na mke anasema mimi siwahi kutana na mtu. Sasa wewe ni watu wa kanisani. Umekuwa na kaswende. Mwambie mwenzako tumjue Mungu. Ai. Mwambie mwenzako mjue Mungu. Unajua, let me tell you something. Hizi ni vitu hazihubiriwi sana, lakini I think kama namaanisha vyema kwako, lazima nikuambie ukweli. Sema amen. Sema amen. Weka mikono yako juu, mwambie Bwana, naomba unisaidie. Tabia yangu, mwambie tu Bwana, tabia yangu ikupendeze katika jina la Yesu, mienendo yangu ikupendeze, nipate kutembea nawe katika jina la Yesu, nipate kukujua zaidi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, naomba tu nisamee. Hata kama kuna mahali unaona kuna shida tu, mwambie Mungu nisamee siku ya leo katika jina la Yesu. My Father, my God, nisamee tu katika jina la Yesu. Unitakase kwa damu yako Mungu, nipate kukupendeza, nipate kutembea nawe, nipate kukuona Bwana, niweze kushinda madhabahu zile zinarudishanga watu nyuma kwetu katika jina la Yesu Kristo. In the name of the Lord. Maroho ya kurudi nyuma na kusikia umekata tamaa katika wokovu, just open your mouth and call on God. Mwambie Bwana, naomba msamaha in the name of the Lord. Nipe nguvu ya kusimama in the name of Jesus. Mwambie Bwana, nipe nguvu ya kusimama. Lehema lipa katolobo sahamakada rikapoloka telebaboza mandolo pia tarahabola makatori keveleteda rikatalabababa rikatalalababa. In the mighty name of the Lord. Lipo kotalia bagada rikatalalababa. Vita vya rohoni siwezi bila wewe Bwana. Vita alivakaya zara in the name of the Lord. Rikapokalia benai zindolobo shakarababa in the name of the Lord. Mwambie Bwana akupatie njaa na kiu ya kutaka kumjua katika jina la Yesu Kristo. Njaa na kiu ya uwepo wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Njaa na kiu ya neno lake in the name of the Lord, katika jina la Yesu. Mwambie tu Bwana, nipe njaa na kiu ya uwepo wako katika jina la Yesu. Njaa na kiu ya neno lako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, nipe njaa na kiu ya neno lako kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord, give me a hunger and a thirst for your presence every day, O God, in the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord, let my life reflect your light as the moon reflects the sun. In the mighty name of the Lord. Rikakakaparadabaga, keluri kazandiarabaga, rikatalalababa. In the name of the Lord. And strengthen me to remain faithful in every season of my life. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. Just the same way, ask God to reveal himself in your life, just as he revealed himself to Abraham, Isaac, and Jacob, and even Moses, and all the men and women that walked before God faithfully in the name of the Lord, and even to the disciples of Jesus Christ.
Mwambie Bwana, oh, jidhihirishe kwangu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Keduri alaboza zegalina mahandere baboza lipo la katalalaba rikatalalaba baba rakandolo baba bazanda. In the mighty name of the Lord, kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord, my Father, my God, let my life bear lasting fruit that brings glory to your name. In the mighty name of the Lord, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Help me, my Father, my God, to have a deeper thirst and a hunger for your presence every day of my life, oh God, in the name of the Lord. A hunger that will transform my life, a hunger that will help me go deeper in my faith, in the name of the Lord. A hunger that will help me, my Father, my God. It will shape my character in the mighty name of the Lord. A hunger that will shape my character in the mighty name of the Lord. In the mighty name of Jesus. Father, I have my heart here tonight. By Fahala Tasada Balababa. Oh Jesus, be glorified, be exalted, our Father and our God, in the mighty name of the Lord. Rika Kadori Alagaya, Rika Gagagabodosa, Zekambe Lika Poradina, Rika Nolobozagana Baba, katika jina la Yesu Kristo, a hunger and a thirst for thy presence, O God, a hunger, a hunger and a thirst for thy presence, O God, in the mighty name of the Lord. Rikaitovena, Ekaimetapene, Zetaino tatida babande, Rikata demanzo zina, Rikatondi anida bataira, Rikatatara baba, in the mighty name of the Lord. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, Karado Sazadara, Rikatala baba baba, kwa jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unitie nguvu nipate kusimama katika imani uliyoweka ndani yangu, katika jina la Yesu. Wokovu wangu uzae matunda ya kudumu katika jina la Yesu. Wokovu wangu uzae matunda yanayokubaliana na wokovu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo Baba, naomba nipe neema ya kuomba, kusoma neno lako, kuja katika madhabahu katika jina la Yesu, na madhabahu yako yanitetee, nipate kushinda yale madhabahu ya kijijini yanayokataa nikifanikiwa kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo, enyi madhabahu, enyi madhabahu ya uchawi na uganga na ushirikina, kule nimezaliwa, kule mama amezaliwa, kule baba amezaliwa, siku ya leo ninawatangazia, hamtaniweza. Kuanzia leo mumenipoteza, hamtanipata katika jina la Yesu, maana napokea msaada wa Mungu. Magonjwa yenu, umasikini wenu, vikwazo vyenu, visirani vyenu havitaniweza, maana mimi ni mtoto wa Mungu na sitashindwa, maana mimi ni zaidi ya mshindi ndani ya Kristo Yesu aliyeniokoa. Kwa jina la Yesu, amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele kwa Yesu. Nasema vigelegele kwa Yesu. Ni maombi yangu ya kwamba hawatakushinda. Na wewe utakapopenda Mungu, ninakwambia hawatakushinda. Na hata kama wamejaribu aje, hawatakushinda. Sema amen. Sema amen. Jumapili hii inayokuja, nataka Mungu atusaidie sana. Nasikia neema ya kuvunja madhabahu zile zinaongea kinyume cha watu kutoka kule baba amezaliwa na kule mama amezaliwa. Sema amen.
Sema amen. Sema zitaharibika. Sema zitaharibika katika jina la Yesu. So nataka tuingie katika kutoa matoleo yetu, sadaka zetu na fungu zetu za kumi. Ukipenda Mungu hautalazimishwa, hautasukumwa. You just naturally release what belongs to him. You just naturally. Kama mimi nikiwa mzazi, ninajua ni jukumu yangu kulisha familia yangu, kupeleka watoto wangu shule, na kile sijawapatia ni kile sina, lakini kile nilicho nacho nahakikisha wamepata, because ninawapenda na wavalue, na ninajua ni jukumu langu. Na sisi ni jukumu letu kufanya kazi ya Mungu kuendelea kupitia matoleo yetu na sadaka zetu. Inawezekana kile unapata ni kidogo, lakini mwanzo shukuru Mungu kwa hiyo kidogo umepata, maana kuna mwingine hajakipata. Sema amen. So unawezekana unasikia umebeba mzigo mzito kwa sababu haujapata kile ulitarajia, lakini nataka nikuombee Mungu ya kwamba utakuwa mwaminifu kwa fungu lako la kumi na sadaka yako, kwa sababu Mungu amekuokoa na amekusaidia. Angalau na kitu unasemanga, hii ndio kitu huwa ninafanya. Kuna mtu anaamuka asubuhi anajiuliza, na sasa niende wapi? Sina mahali pa kwenda, na mabill zinaendelea kupile, lakini Mungu amekupatia nafasi. Kuna kitu huwa unafanya, unasema naenda kazini, naenda kufungua kazi yangu. Wewe, hiyo ni baraka kubwa ya Mungu. Hata kama hiyo biashara haijapata kile unatarajia, God has already blessed you in a big way. So be faithful. Na wewe ukiwa mwaminifu kwa kidogo, Mungu atakusaidia, utakuwa na nyingi katika jina la Yesu. Inua sadaka yako juu.